Usione wewe ni mtu wa mwanzo kupata mitihani. Walikuwa na mitihani tena mizito watu waliokuwa kabla yetu. Allah anasema ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu wataachwa baada ya kusema kwao tumeamini na wasijaribiwe na kitu chochote? Yani ukasema tu mimi nimemwamini Allah kisha ukawa hukupewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah anasema hakika tuliwajaribu, tuliwapa mtihani wale ambao waliokuwa kabla yao. Unapopata mtihani ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba wewe si mtu wa mwanzo. Tiketi ya kufaulu katika mtihani wako ni kufanya subira na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban ajaban li amri almu'min, ajabu kubwa, ajabu iliyoje katika jambo la mu'min. Kwa nini? Lianna amrahu kullahu lahu khair, kwa sababu huyu muumini sifa yake, jambo lolote ambalo linamfika yeye huwa ni kheri kwake. Walaisa dhalika illa lilmu'min. Mtume akasema halipatikani hilo isipokuwa kwa muumini tu. Hivyo muumini ndio ana sifa hii ambayo tunaenda kuitaja hivi sasa. In asabathu sarraun shakara, muumini huyu atakapokutwa na furaha basi anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana khairan lahu, jambo la kufanya kusubiri ama kufanya kushukuru inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabathu dharraun, ikiwa atakutana na madhara, shida, tabu, dhiki, mitihani ya aina mbalimbali, sabara, anafanya subira, fakana khairan lahu, inakuwa subira, kusubiri, kufanya uvumilivu kwake yeye inakuwa ni bora sana kwake yeye. Hizi ndo sifa za waumini.